Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 30. Niende wapi ikiwa dunia imenichukia. Saluti kwa Zuberi R. Mavugo, mtunzi wa simulizi hii. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii, lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, basi wewe umeweza kuipata simulizi hii. Tulipoishia sehemu ya 29 ni pale Maduhu amefanikiwa kurudi nyumbani, na ikiwa ni siku ambayo aliweza kukutana na nani? Na yule binti Boke, na hata akamwambia eti mwenzake kufurahi dalili za ugonjwa, inabidi aende akapime ili aanze kutumia dawa. Ilikuwaje? Ni baada ya kuwa muda wa kulala ulikuwa umewadia katika sehemu ya 29. Sehemu ya 30 inaendelea hivi. Maduhu alielekea chumbani kwake na kujitupa kitandani. Tafakari mbalimbali zikamuingia. Muda kidogo baadaye akawa ndani ya usingizi. Ni kawaida ya siku moja kupita na kuiacha siku nyingine ing'are na kuonesha ushupavu wake mbele ya macho ya watu. Hatimaye Jumapili ikawadia. Kama ilivyo ada, Maduhu akachukuana na kaka yake wakaelekea mihangaikoni. Kama alivyokubaliana, hatimaye Boke alifika na kumfuata Kinyemela, wakatoka eneo lile na kwenda kupiga soga pahali. Siku hiyo hawakuishia hapo tu, bali walitembea maeneo tofauti tofauti huku wakijadili mengi sana kuhusu maisha. Nilipima nikakutwa na malaria. Si unaona? Nilikwambia. Vipi, ulipewa dawa? Nilichuma mwarobaini nikatengeneza na kunywa. Sawa, lakini maendeleo vipi? Yaani sijui niseme nini. Jana nilikuwa na furaha, kitendo kilichonipelekea hata nishindwe ikabili mbele ya yule mama mwajiri wangu. Yule mama uliyeniambia kuwa ni mkatili? Huyo huyo. Sasa ikawaje? Alikuwa hata akinituma kitu naenda kwa haraka, akiniamuru jambo nafanya kwa moyo mmoja, nikiwa mwenye tabasamu muda wote. Akasema, naona leo umeamkia peponi. Nilipomuuliza akaongeza, hujawahi kuwa na furaha kiasi hicho. Nikashangaa sana. Ah, pole sana, angalia hali itavyoenda. Kesho nitamuuliza rafiki yangu Kamuli, pengine anaweza kuwa na msaada zaidi ya huo. Walifurahia sana siku hiyo. Sehemu mbalimbali walipita wakabadilishana mawazo kama mtu na dada yake ama mtu na rafiki yake. Tuache Jumapili, hebu tuende Jumatatu. Hatimaye Jumatatu ilifika, Maduhu akaelekea shuleni akiwa kwenye harakati za usafi. Ni hapo alipomwona rafiki yake. Hapo maongezi yakaanza. Da, nimeona weekend ndefu sana ndugu yangu. Hey, bora wewe, nilizani huenda haitoisha. Kila muda nilikuwa najiuliza mbona Jumatatu haifiki. Haya bana, tuachane nayo. Vipi nyumbani, ulikuwa unajisomea? Ah, kama kawaida. Nimefanya hivyo. Kengele hiyo, tuwenzetu paredi. Wakatoka kukimbia marafiki wale wawili. Hata walipofika, jambo la kwanza walitafuta nafasi wakapata zile za nyuma na kujipanga. Wakiwa paredi, kiranja mmoja katika ukaguzi wake alipata kushuhudia tukio lile. Ati wafupi wawili wamejipanga nyuma, wakati ni sheria wafupi wakae mbele ili waweze kuona vitu vyote vinavyoendelea na pia waweze kuonekana. Akiwa kama kiranja mwenye dhamana ya kusimamia suala la nidhamu shuleni pale, alihisi jambo lile ni kama kukiukwa kwa sheria fulani za kinidhamu. Akawasogelea wawili wale. Ninyi wapuuzi, ni nani amewaambia msimame nyuma wakati ninyi wafupi? Kamuli akajitetea akijua ni nini ambacho kingefuata. Anamjua na kumtambua kiongozi yule wa nidhamu ambaye anawazidi hata kiumri. Kidarasa yeye husoma darasa la 6. Ikabidi akabaki amebung'aa asijue ni nini atamke. Ndani ya moyo wa Maduhu jambo lile liliingia kwa namna ya kukereketa sana. Kwa maono ya fikra zake alihisi mtu mwenye dharau ya kumuita mpuuzi huenda ni mtu anayemuelimisha. Hapo akajiwazia ni vipi huyu bwegi alete dharau. Akaufungua mdomo wake na kutaka kuropoka, lakini Kamuli aligundua hilo na kumwahi kumsihi. Hapo yule bwana Kilanja alipoona hivyo, naye ndani ya moyo wake akahisi ni kama ametendewa tendo la kujaribiwa kuhusishwa na heshima. Na aulize nyie wajinga wajinga, aliongea kidole chake cha shahada kikitumia kusukuma vichwa vya kina Maduhu. Tunaomba utusamee kiongozi, hatukujua, Kamuli alisema. Ujinga, tangu lini wapuuzi kama ninyi mkasamehewa? Nyie si wababe? Kilanja alisaili. Hapana kiongozi, Kamuli akamtuliza, lakini kitendo kile Maduhu alikichukulia tofauti. Haina haja ya kusumbuana kwa maneno, kama wewe mwanaume wa shoka fanya unachotaka. Wanawake ndio wanaongea bwana. Ha? Wewe Maduhu nyamaza, huyu ni kiongozi wa nidhamu. Hata kama alikuwa kiongozi wa mahakama, ni vipi tutishiane bwana? Aha. Aha. Kwa hiyo wewe mwana haramu ndo unanijibu eh? Tusizoeane mwanaharamu babako. Na kutazama tu maneno yake kijingajinga na watupa sisi. Kilanja akashindwa kuvumilia, yaani baba yake amemwacha akielekea kazini, ati muda huo huo anaitwa mwanaharamu. Akaitengeneza ngumi yake ya maangamizo, kisha bila kuuliza akaitua mdomoni kwa Maduhu. Aya! Maduhu. Aya! Maduhu alitoa ukelele huku akishikilia mdomo wake na taratibu kushuka chini. Kamuli hakukubali jambo lile, naye akashuka chini kumtazama rafiki yake yule ni kwa kiasi gani ameumia. Wakati huo Kilanja akakaa na kuwatupia maneno ya kebei huku akisema lazima awapatie adhabu. Wakati wote hayo yakiendelea, wimbo wa shule ulikuwa ukiimbwa, hivyo haikuwa rahisi kwa wanafunzi wengine kuelewa kilichokuwa kikiendelea, isipokuwa wale waliokuwa karibu na tukio. Kamuli, huyu mpuzi amenitoa nundu? Hapana, pamevimba kidogo. Hebu mbona kama unatema mate yaliyochanganyikana na mchuzi? Ka, huyu mpuzi amesababisha yote haya, wacha nimuoneshe. Achana naye, anaweza kutusababishia makubwa zaidi ya haya. Bora kuliko kunitoa damu. Yeye ni nani bwana? Tuliza hasira. Tumekuja kusoma sasa, vipi tukifukuzwa shule? Mwache bwana abweke kwao, tutamtafutia tu. Maneno yale yaliyokuwa yakizungumzwa na Kamuli pamoja na Maduhu yalizungumzwa taratibu kiasi cha kwamba Kilanja yule hakuweza kuyasikia. Nyenyekeni mnifuate wapuzi ninyi, aliwaamuru, nao akamfuata. Akawapeleka nyuma ya shule kuliko na shimo la takataka, kisha akawaambia, hakikisheni mnazichoma takataka zote hizi hadi zinaisha. Wakati hapo akatafuta moto, kisha shughuli ya uchomaji taka ikaanza. Wakati huo Kilanja yule aliondoka na kuendelea na mambo mengine. Sema tu ulinikataza, ila ningemfundisha kazi yule bwegi. Sijui kwa kuwa yeye ni mkubwa, ila angejua mandazi ya Mungu jinsi yanavyofanya kazi kama nyenzo. Mwache tu, hata mimi nina hasira naye, yani kakupiga ngumi ya mdomo namna hiyo, siwezi kukubali, lazima tumuonyeshe tu. Tena kama ikiwezekana hata leo leo nje ya eneo la shule. Wazo zuri. Inabidi tulipe kisasi. Tena tumfumue hali ya juu na ukubwa wake huo. Kwani sisi tunaogopa nyama? Hapana.
Hapana, sisi hatuogopi nyama, maana hata ng'ombe wanazo, ila tunamla kila siku. Umenena, nipe tano mwanangu. Wakaendelea na kazi ile waliopewa mpaka hapo walipomaliza, wakaelekea darasani na kukuta tayari kipindi kikiendelea, wakajiunga na kuanza kusoma. Walifanya yote yaliyotakikana kufanya siku hiyo mpaka hapo muda wa kutawanyishwa ulipofika. Kama kawaida, wao hutawanyishwa kabla ya wanafunzi wengine, wakiwa ndani ya akili yao na lile wazo lao la kisasi. Hawakutaka kuondoka bila kumwadabisha yule kiongozi aliyewatukana na hata kuwadhalilisha. Kamili alipoombwa wazo la nini wafanye, alisema, fanya kitu kimoja, nyumbani kwetu ni karibu, twende huko tukapumzike mpaka muda wa kutawanyishwa kwao, sisi turudi kumtafuta kisha tumfunze adabu. Sehemu ya 30 naishia hapo. Tutaendelea sehemu ya 31. Huyu ndio maskini jeuri, hapendagi kuonea. Ukifanikiwa kuichukua haki yake, jua tu kwamba utailipa. Hamna namna. Walimtendea nini kiongozi huyu? Ndio mipango aliyoiweka kwamba waende nyumbani kwa kina Kamili ambapo si mbali na pale shule, wakae huko mpaka muda wanapotoka hawa wanafunzi wengine, waweze kumtafuta yule jamaa na kumshikisha adabu. Ni adabu gani walimfundisha? Tukutane sehemu ya 31 ujue ni kitu gani walichomtendea. Yangu macho yako masikio. Sehemu ya 31 utapata majibu ya sintofahamu.